Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Haya, simama kwa miguu yako. Sema, e Bwana Yesu. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Sema, e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus.
Siku hii ya leo ninakushukuru kwa neno lako, kwa kustawi kwangu katika jina la Yesu.
This very day, I thank you for your word, for my flourishing. In the name of Jesus, I'll flourish like a palm tree, like cedar in Lebanon.
Nitastawi kama mtende wa Lebanoni, kama mwelezi wa Lebanoni. Hakuna nguvu itakayonizuia kustawi kwa jina la Yesu.
No power to block me to flourish. In the name of Jesus, every spirit that's blocking me from prospering, I overcome it with the blood of Jesus.
Kila roho inayonizuia kustawi ninaishinda kwa damu ya Yesu. Ninaishinda kwa damu ya Yesu.
I overcome it with the blood of Jesus.
Kila roho iliyokunikusudia kunipa mwisho mbaya ninaishinda kwa damu ya Yesu.
Every spirit that has purpose to give me a bad ending, I defeat it by the blood of Jesus.
Ninaishinda kwa damu ya Yesu.
I overcome it by the blood of Jesus.
Ninaishinda kwa damu ya Yesu.
I overcome it by the blood of Jesus.
Kila mwisho mbaya uliopangwa kwenye maisha yangu ninaushinda kwa damu ya Yesu.
Every bad ending, purpose, plan in my life, I overcome it by the blood of Jesus.
Ninaushinda kwa damu ya Yesu.
I overcome it by the blood of Jesus.
Kila mwisho mbaya uliokusudiwa kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, ninaushinda kwa damu ya Yesu.
Every bad ending, purpose in my family, in my generation, I overcome it by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Yes, mgeukie jirani yako, mwangalie.
Turn to your neighbor.
Alafu mshike mikono miwili.
Hold hands.
Yes, nataka umsaidie huyo jirani yako, muulize nikuombee nini mwezi huu. Muulize tu, kila mtu muulize jirani yako. Muulize jirani yako nikuombee nini mwezi huu. Mshike, mgeukie. Mgeukie wawili wawili. Umeshamuuliza? Yes, muulize, mwambie nikuombee nini mwezi huu.
What can I pray for you this month?
Unataka Mungu akufanyie nini mwezi huu?
What do you want God to do for you this month?
Muulize. Kama kuna mtu yuko nje mwambie aingie ndani.
Ask.
Mtu na mtu. Kila mtu na mtu mwenzake. Mgeukie, muulize nikuombee nini.
What can I pray for you?
Haleluya. Muulize nikuombee nini? Muulize tu kitu gani unataka umuombee. Alafu hicho alichokuambia umuombee, nataka umuite. Asiwepo mtu ulioko peke yako. Tafuta mtu.
Look for somebody.
Tafuta mtu mwingine ushikane naye mkono.
Look for somebody.
Usiwe peke yako.
Don't be alone.
Biblia inasema jitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Kwa tafuta mtu, usiwe peke yako. Tafuta mtu. Alafu muulize, unataka nikuombee nini? Unatamani nikuombee nini leo?
What do you desire I pray for you?
Kuna mamlaka naiachilia kwako hapo.
I'm releasing authority on you.
Nguvu ya Mungu naiachilia kwako.
The power of God I released upon you.
Moto wa Roho Mtakatifu nauachilia kwako.
I release the fire of the Holy Spirit upon you.
Kimbia kwenye nafasi yako tu.
Go to your position.
Kimbia unayekuja. Wawili wawili. Geukeaneni wawili wawili. Yes. Biblia inasema walipo wawili ama watatu watakapopatana kwa jina langu, mimi niko katikati yao.
Where two or three are gathered, I am among them.
Muulize, unataka nikuombee nini mwezi huu?
What do you want I pray for you?
Sasa muulize, unataka nikuombee nini mwezi huu?
What do you want I pray for you this month?
Hicho alicho
What?
kila mtu na mwingine. Kila mtu umeshikana mkono na mwenzako. Kila mtu umeshikana mkono na mwenzako. Kila mmoja tuko na mwingine. Nataka sasa umuitie Yesu kwenye hilo hitaji lake. Umuite Yesu.
I need to call the name of Jesus.
Muite Yesu.
Mwite.
Mwambie Yesu amsaidie hilo hitaji la huyo uliyemwomba, alilokuambia.
Say Jesus to come and help the need of that brethren.
Sema Yesu mwana wa Daudi.
Say, Jesus, Son of David.
Muite Yesu tena juu ya hitaji la mweza.
Call Jesus again.
Muitie Yesu amsaidie. Muitie Yesu asaidie hitaji lake. Ita Yesu kwa ajili ya mwenzako. Ita msaidie. Mwambie Yesu amsaidie kitu gani? Taja alichokuambia umsaidie. Taja alichokuambia umuombee. Muite juu ya hilo hitaji la mwenzako.
Ita, ita, ita. Kitu gani amekwambia umuombee? Hilo jambo wewe huwezi kumsaidia. Hilo jambo wewe huwezi kumsaidia. Lakini Yesu Kristo anaweza kumsaidia. Mwite Yesu Kristo amsaidie juu ya jambo lake, amsaidie juu ya hitaji lake. Mwite Yesu Kristo amsaidie juu ya hitaji lake. Usinyamaze, umepewa mzigo wewe. Umepewa assignment. Umepewa assignment. Muombe kwa mzigo huyo ndugu yako. Muombe kwa mzigo. Anasema ombeeni jirani zenu. Muombe huyo ni ndugu yako katika roho. Omba kama lingekuwa ni tatizo lako. Omba kama ungekuwa unaombea hitaji lako. Hallelujah. Leo shana. Leo shika. Leo shika. Mwite Yesu Kristo. Hicho alichokuambia umuombe, muombe kwa mzigo. Beba mzigo. Beba mzigo kabisa. Beba mzigo. Kwani usimwombee kwa mara kwako? Omba kama hiyo hitaji ni lako. Kama ambavyo ungeombea wewe. Kama ambavyo ungejiombea wewe. Mlilie Yesu amsaidie. Mlilie Yesu amsaidie hitaji lake. Wewe huwezi kumwombea akajibiwa. Lakini yupo Yesu. Mwite kwa imani. Mwite katika roho. Mwite. Mwite. Mwite Yesu. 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 Yesu mwana wa Daudi. Yesu. Tusaidie. Tuokoe. Yesu. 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 Mwite Yesu juu ya hitaji lake. Mwite Yesu juu ya hitaji lake. Mwite Yesu. Mwezi wa 11 apate ufumbuzi. Apate ufumbuzi. Mwezi wa 11 apate majibu yake. Apate mwelekeo. Bwana amwelekeze. Mungu amwelekeze. Ampe njia ya kutokea. Ampe njia ya kutokea. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Yesu ampe njia ya kutokea. Rabo shatababo. Rabo shandarabo. Handorobos. Yes. Yes. Rabo shata. Akupe njia ya kutokea. Alete ufumbuzi. Atatue. Atatue. Alete utatuzi.
Utatuzi. Lesandele. Yesael. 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 Yesalele. Esanele. Esayarebo. Esetelele. Esayerebesi. Ekereresa. Esatele. Ekereres. Etelekelelele. Mekelele setele. Bakelelele. Yakele. Pakele. Mekesano. Lisuru. Yusuf. Zilos. Libosete. Yesirus. Yeterus. Rosika. Yeterus. Endelesatele. Rebos etere. Rekalesatele. Lekelesatele. Isanres. Ebesirus. Rekalesatele. Rekalesatele. Rekalese. Reyonesele. Anderekeles. Rekalesete. Andereso. Rekalesete. Rekalesete. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Masia. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, geukia madhabahu. Nyosha mikono yako madhabahu. Yes. Kama kuna roho zozote zinazozuia usifanikiwe, kama kuna mipaka yoyote inayozuia mafanikio yako, namuita Yesu akusaidie.
If there is any evil spirit blocking your success, if there's any boundaries blocking your success, I call Jesus to help you.
Yesu aingilie kati vita yenu.
To help you in his warfare.
Yesu aingilie kati familia yenu.
To intervene in your family.
Yesu Kristo Bwana.
Jesus Christ.
Yes.
Jesus Christ.
Touch. Yes, Yesu aguse maisha yako. Eneo lolote ulilokwama, eneo ulilokwama, sehemu uliyokwama, Yesu aje akukwamue, akutoe hapo,
Let God bring you out.
akutoe.
Let Jesus bring you out.
Sehemu uliyokwama Yesu akutoe.
Anywhere you are stuck, any area you are stuck,
Sehemu uliyokwama Yesu akutoe. Sehemu uliyokwama Yesu akutoe.
any area that you are stuck, may Jesus save you.
Wapi umekwamia?
Where are you stuck?
Yesu anahitaji kukutoa mchana wa leo.
Jesus wants to save you today.
Ulipokwamia Yesu akutoe.
Where you are stuck, Jesus wants to save you today.
Akutoe.
To save you.
Akutoe.
To bring you out.
Akutoe.
To bring you out.
Mapenzi ya Mungu ni wewe kufanikiwa. Mapenzi ya Mungu ni wewe kufanikiwa.
The plan of God is for you to be successful.
Sehemu uliyokwama, sehemu ambayo usogei, utolewe.
Any area that you are stuck, an area that you are stagnant, may you be brought out.
Kila roho
Every evil spirit
iliyosimama ili usipige hatua, iliyosimama ukawa na stagnation.
That is standing, that you don't move forward, that is standing against you, that you have a stagnation, any stagnation, roho ya kukwama.
Any stagnation, stagnation is spirit. Jesus, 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 Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Mkwamo wowote unatolewa.
Watendakazi saidia watu.
Unatolewa kwenye mkwamo.
You are coming out of stagnation.
Unatolewa kwenye mkwamo.
You are coming out of stagnation.
Mkwamo wa aina yoyote.
Any kind of stagnation.
Mkwamo wa aina yoyote.
Any kind of stagnation.
Namuita Yesu akutoe ulikokwamia.
I call upon Jesus to save you from your stagnation.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Akutoe ulikokwamia.
To bring you out where you are stuck.
Akutoe ulikokwamia.
To save you from stagnation.
Mkwamo wa aina yoyote.
And type of stagnation.
Umekwama.
Whatever you are stagnated.
Ulikokwamia.
Whatever you are stagnated.
Ulikokwamia.
Whatever you are stagnated.
Wapi umekwamia?
Where are you stagnant?
Sehemu uliyokwama.
And area you are stagnant.
Utolewe.
May you be brought out.
Utolewe.
May you be saved.
Kwenye mkwamo wa aina yoyote.
Any kind of stagnation.
Ni kama
Ni kama upepo unavyovuma na kupita Kwa kasi ya ajabu.
kwa kasi ajabu.
Ndivyo unavyoweza kusema namna yanavyokimbia majira haya ya mwaka 2022. Hatimaye
Hatimaye tuko kwenye kota ya mwisho wa mwaka huu
ambao Mungu ameahidi kufanya mengi kwa ajili yetu sisi. Kama Mungu anavyotuinua na kutubariki kutoka utukufu hadi utukufu, ndivyo ambavyo amekusudia kufanya tena wakati huu. Njoo usikie neno la kinabii utakalotembea nalo mwezi wote wa 11 na kupokea muujiza wako kutoka madhabahuni kwa Bwana.
Watu wengi tayari neno la kinabii linatimia juu yao.
Ni katika
ibada maalum ya kinabii itakayofanyika Ijumaa hii.
Itakuwa na ibada siku ya tarehe 11 mwezi wa 11
mwaka 2022 kuanzia saa 10:30 jioni kwenye kanisa la Omega chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga linalopatikana Mbezi Beach Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Yesu Kristo awafungue na kuwatoa kwenye mateso ya ibilisi. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Sema e Bwana Yesu.